Kufanya biashara. Alipofika Madina, Madina hii tazawaja Salma binti Amr, akawa mwanamke anaitwa Salma binti Amr, ahada bani Adi bin Najjar, mmojawapo katika Bani Adi bin Najjar. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam huku Madina ni kwa wajomba zake kiasili, sababu huyu babu yake kaoa huku, kaoa mwanamke gani? Anaitwa Salma binti Amr, ahad bani Adi ibn Najjar. Wa aqama indaha, na akaishi pale kwake, akakaa pale kwake. Thumma kharaja ila Sham, yani kaoa pale akakaa siku mbili tatu, alafu akatoka kwenda Sham. Na yule mama yuko kwa watu wake, akawa amebeba mimba. Kile kipindi alichokaa pale mzee alikuwa mkali, kambebesha mimba baada ya kuoa. Mimba hiyo ndiyo ya Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ndiyo babu yake nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu yake Bwana Mtume asili yake mama yake wapi? Madina, Bani Najjar. Hapa tunasoma historia jamani, naomba mzingatie. Tunasoma sera maisha ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alipokwenda safari yake huku kaacha mimba, akafa kule Sham. Kafa katika mji gani? Gaza. Huu mji wa Gaza uliopigwa mabomu mpaka umekwisha kwisha, ndipo alipofia nani? Mzee Hashim. Famata Hashim bi Gaza min ardh Filistini, katika ardhi ya Filistini. Huku mkewe akazaa mtoto aitwaye Abdul Muttalib. Mwaka gani? Lazima mjue mwaka. Ulikuwa mwaka 497 miladia. Toka kuzaliwa Mtume Isa ulikuwa mwaka 400 ndipo alipozaliwa nani? Abdul Muttalib, ambaye ni babu yake nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwaka 497. Yule mwanamke aliyejifungua mtoto huyo Abdul Muttalib akampa jina, akamuita Shaiba. Akampa jina mtoto wake akamuita. Kwa nini akamuita Shaiba? Kwa sababu kazaliwa na mvi kichwani moja. Kazaliwa mtoto akiwa na mvi moja kichwani, ndio maana akaitwa Shaiba. Akamlea, waja'alat turabbihi fi baiti abiha, akawa anamlea katika nyumba ya baba yake. Wapi? Fi Yathrib, katika mji wa Yathrib. Mji wa Yathrib ndio ule mji wa Madina unaitwa, wakati huo unaitwa Yathrib. Walam yash'ur bihi ahadun min usratihi bimakka, lakini ukoo wake huko Makka walikuwa hawana habari wala hawajui kama huko kazaliwa mtoto anaitwa Abdul Muttalib, walikuwa hawana habari. Lakini huyu Hashim huyu, wakana li Hashimin arba'atu banina, Hashim alikuwa na watoto wane. Watoto hao mmoja anaitwa Asad wa Abu Saifa wa Nadla wa Abdul Muttalib. Hao ndio watoto wake.
Hashim alikuwa na watoto wangapi? Wane. Asad, Abu Saifa wa Nadla, Abdul Muttalib, wa khamsu banatin, na alikuwa na mabinti watano. Wa kwanza anaitwa Ashifa wa Khalida wa Dhaifa wa Ruqayya wa Janna, binti watano. Huyo Shifa huyu siku aliozaliwa Bwana Mtume alikuwa ni katika wakunga walompokea Mtume Ashifa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa Mtume kapokewa na nani? Na Shifa. Anamhitaji Shifa
Dada yake.
dada yake Abdul Muttalib, huyu shangazi yake.
Shangazi yake. Shangazi yake. Shangazi yake.
Hashim alikuwa na watoto wane wanamume, Asad wa Abu Saifa wa Nadla wa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib huyu ni mtoto miongoni mwa watoto wa Hashim.
Naam.
Huyu Abdul Muttalib huyu Shifa huyu kwa Mtume ni bibi yake. Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Huyu Abdul Muttalib ni Hashim.
Naam.
Abdul Muttalib ni babu wa Mtume. Kwa hiyo mabinti watano hawa ni mabibi wa Bwana Mtume, akiwemo Shifa. Na Shifa alishiriki katika kumzalisha Amina binti Wahabi. Sijui mnanielewa eh? Eh? Eh. Majina yasikupotezeni. Hashim kaoa wapi? Madina. Kaoa mwanamke gani anaitwa Salma. Eh? Mwanamke yule kazaa mtoto gani? Abdul Muttalib. Kwa hiyo Abdul Muttalib mama yake wapi?
Madina.
Madina. Hawa wengine mama zao kwingine. Ndio maana Hashim ana watoto wale wa kiume, mmoja anaitwa Asad, Abu Saifa, Nadla na Abdul Muttalib.
Ndio.
Huyu Abdul Muttalib huyu ndiye alozaa Abdullah, baba yake Bwana Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini Abdul Muttalib huyu ana dada zake, miongoni mwa dada zake Shifa. Kwa hiyo Mtume bibi huyu Shifa ni bibi yake, yaani babu yake mzaa baba, na huyu Shifa baba mmoja mama tofauti.
Ndio. Sawa, wako watano hapa.
Hawa wanawake wako watano. Shifa bibi yake. Sasa mmeelewa? Mmeelewa au bado ngumu? Eh? Sheikh Salim. Eh? Bibi yake. Bibi yake vipi? Kwa sababu wamezaliwa tumbo moja na babu yake Mtume. Huyu ni dada wa babu yake, dada. Dada wa babu yako unamwita bibi, umwiti bibi. Lakini siku aliozaliwa Mtume huyu Shifa alishiriki katika ukunga wa kumzalisha Mtume.
Kupokea mjukuu wake.
Anampokea mjukuu wake, mjukuu wa kaka yake.
Allahumma salli ala sayyidina.
Umeshaelewa sasa? Eh? Sasa kuna Abdul Muttalib. Tunakuja sasa kwa Abdul Muttalib ambaye ndio babu wa moja kwa moja wa nani? Wa Mtume Muhammad. Qad alimna mimma sabaqa anna as-siqayata wal-rifada Tumejua kwa yaliyotangulia kwamba kunywesha maji na kumlisha chakula baada ya Hashim kufa. Hashim kafia wapi? Gaza. Baada ya kufa kile cheo chake anashika nani? Sarat ila akhihi al-Muttalib ibn Abdi Manaf, ikawa kwa kaka yake Al-Muttalib ibn Abdi Manaf. Wa kana sharifan mutaan, alikuwa mtukufu na anatiiwa. Dha fadlin fi qaumihi, ana ubora kwa jamaa zake. Kanat Quraish tusamihi al-Fayyadh, Makuraishi walikuwa wanamuita Fayyadh, mmiminiko, mafuriko ya ugawaji wa hela, ana mwaga hela kweli kweli. Al-Fayyadh anamwaga dola hela kwa sababu ya ukarimu wake. Alipokuwa huyu Shaiba, walamma sara Shaiba, yani Abdul Muttalib, wasifan au fawqa dhalika, amefanana sana au zaidi ya hivyo. Ibn sab'i sinina, alipokuwa ana umri wa miaka 7 au 8 sinina, samia bihi al-Muttalib, kasikia habari zake al-Muttalib. Farahala fi talabihi, akasafiri kumtafuta. Falamma raahu, alipomuona, fadat ainahu, macho yake yakamiminika machozi. Wadhammahu, akamkumbatia. Wa ardafahu, akamchukua, akatania ala rahilatihi, akamweka katika msafara wake. Famtanaa, lakini akajizuia. Hatta ta'dhan lahu ummuhu, mpaka mama yake amuidhinishe. Fasaalaha al-Muttalib, wanachukuliwa hapo nani sasa? Shaiba, yule mtoto aliozaliwa Madina. Kaka yake kapata habari kwamba kuna mdogo wako kule Madina, akamfuata akamwambia mama yake, nipe huyu mdogo wangu niondoke naye. Unaona eh? Lakini yule mzee hakumruhusu mpaka aruhusiwe na mama yake. Fasaalaha al-Muttalib an tursilahu ma'ahu, Al-Muttalib akataka amwachie aondoke naye. Famtanaat, yule mama akazuia. Faqala innama yamdhi ila mulki abihi, huyu anakwenda katika ufalme wa baba yake, usimzuie, anakwenda kwenye ufalme wa baba yake. Wa ila haramillahi, na anakwenda katika haramu ya Mwenyezi Mungu huko Makka. Faadhnat lahu, yule mama akamuidhinisha na amchukue. Huyo nani? Ni babu yake Mtume huyo eh? Faqadima bihi Makkata, akafika naye Makka. Murdifahu ala ba'irihi, huku akimweka nyuma ya ngamia wake, kampakia. Faqala nnasu, watu wakasema, hadha Abdul Muttalib, huyu ni mtumwa wa Abdul Muttalib. Faqala waihakum, nyinyi wapuzi nye mmeangamia. Innama huwa ibnu akhi Hashim, huyu ni mtoto wa ndugu yangu Hashim. Faaqama indahu, akakaa naye hatta tarara, mpaka akawa kidubwana hivi. Thumma inna al-Muttaliba halaka, ikisha yule al-Muttalib akawa amekufa, kafia mahala panaitwa Radman. Wapi? Min ardhi al-Yaman, kafia Yemen yule al-Muttalib.
Fawalla ba'dahu Abdul Muttalib, akamwachia kushika cheo sasa Abdul Muttalib, babu yake Mtume anashika cheo baada ya Al-Muttalib mwenyewe kufa. Faaqama liqaumihi ma kana abauhu yuqimuna liqaumihi, akawafanyia jamaa zake yale mambo ambayo sababu ya baba yake aliokuwa wazee wake waliokuwa wanawafanyia watu wao. Washarufa fi qaumihi, akatukuka kwa watu wake. Sharafan lam yablughu, utukufu ambao hakufikia yote ahadu min abaihi. Wa ahabbahu qaumuhu, watu wake wakampenda. Wa adhuma khataruhu fihim, na hatari yake ikawa kubwa sana kwa wao, yaani wanampenda kwelikweli, ni mtu muhimu sana. Walamma mata al-Muttalib, alipokufa al-Muttalib, wathaba Naufalun ala arkahi Abdul Muttalib, akachupia Naufal juu ya milki za Abdul Muttalib, akazivamia. Faghadibahu faghasabahu iyaha, akamnyang'anya mali zake zote. Fasala rijalan min Quraish nusrata ala ammihi, akawaomba watu katika Makuraishi wamnusuru dhidi ya ammi yake. Unaona eh? Faqalu, wakasema la nadkhulu bainaka wa baina ammika, sisi hatuingilii ugomvi baina yako na baina ya ammi yako. Fakataba ila akhwalihi min Bani Najjari, akaandika barua kuwapelekea wajomba zake Bani Najjari, Abdul Muttalib
Naam.
kawapelekea habari wajomba zake kule Madina kule Bani Najjar, akawaandikia abiyatan, akawaandikia beti za mashairi, yastanjidhum, anawaomba waje kumsaidia. Fasara khaluhu, akatoka mjomba wake Abu Sa'd ibn Ali. Abu Sa'd ibn Ali katoka kule Madina fi 80 rakiban, akiwa amefatana na wapanda farasi 80. Hatta nazala bil Abtahi min Makka, akafikia pale Abtah Makka. Fatalaqahu Abdul Muttalib, akampokea Abdul Muttalib. Faqala almanzilu ya khal, akamwambia bwana, umefikia kwangu ya mjomba wangu. Almanzilu ya khal, tafikia kwangu. Faqala la wallahi, yule akasema la wallahi, hatta alqa Naufal, mpaka nionane na huyo Naufal aliyekupokonya mali. Thumma aqbala, kisha akaendelea kwenda. Fawaqafa ala Naufal, akamuona Naufal, wa huwa jalisun fil hijri, na ile hali amekaa pale katika hijri Ismail pale, hii Kaaba kuna hijri Ismail pale ndipo alipomkuta. Umeona eh? Maa mashaikh Quraish, pamoja na wazee wa Quraishi. Fasala Abu Sa'd, fasalla Abu Sa'd saifahu, akachomoa Abu Sa'd upanga wake, waqala, akasema wa rabbul baiti, na hapa kwa Bwana mwenye nyumba hii, la in lam tarudda ala ibni akhi ukhti arkahahu, kama hukurudisha kwa mtoto wa dada yangu mali zake, la umakkinanna minka hadha saif, ntampa huu upanga akukatile mbali. Yo, jambo limekuwa kubwa. Faqala radadtuha alayhi, akasema basi nimemrudishia mali yake. Faashhada alayhi mashaikha Quraish, akawashuhudilishia wazee wa Quraish. Thumma nazala ala Abdul Muttalib, Na kisha akafikia kwa Abdul Muttalib, fa aqama indahu thalathan, akakaa kwake siku tatu. Thumma i'tamara, kisha akafanza umra, warajaa ila almadina, akarudi Madina. Falamma jara dhalika, yalipopita hayo, halafa Naufalu bani Abdi Shamsi, akapeana akaingia mkataba wa kulindana baina yake yule Naufal na bani Abdi Shams ibn Abdi Manaf dhidi ya ala bani Hashim, dhidi ya bani Hashim, yule aliyopokonywa ile mali yule sasa kurudishwa kwa nani? Kwa Abdul Muttalib. Sasa akafanya mpango wa kutengeneza kundi lingine litakalomlinda dhidi ya yule yule. Walamma ra'at Khuzaa, walipoona kabila la Khuzaa nasra bani Najjar la Abdul Muttalib, Bani Najjar sasa wanamnusuru Abdul Muttalib. Qalu, wakasema nahnu waladnahu kama waladtumuhu, na sisi tumemzaa kama mlivyomzaa huyu Abdul Muttalib. Unaona, fanahnu ahaqu binasrihi, sisi ndio tuna haki ya kumnusuru zaidi. Wadhalika anna umma Abdi Manaf minhum, kwa sababu mama wa Abdi Manaf pia katokea kule kule kwao. Fadakhalu dara nadwa, hapo ndipo walipoingia nyumba ya mikutano. Wahalafu Bani Hashim, wakaingia mkataba wa kunusuriana na Bani Hashim, NATO yao hiyo, ala Bani Abdi Shams, dhidi ya Bani Shams, Abdi Bani Shams wa Naufal. Wa hadha alhilfu, na NATO hii, huwa alladhi sara sababan lifathi Makka, ndiyo ilikuwa ni sababu ya kufunguliwa mji wa Makka, kama sayati, kama itakavyokuja. Wa min ahammi ma waqa'a li Abd al-Muttalib min umuri al-baiti shay'an, na miongoni mwa mambo yaliyotokea kwa Abdul Muttalib katika nyumba, katika mambo ya hili Kaaba, vitu viwili. Kitu cha kwanza, hafru bi'ri Zamzam, kuchimba kisima cha Zamzam, wa waqa'atul fili, na tukio la yule tembo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Tusikilize adhana. Kwa hiyo kuna matukio mawili yametokea kwa nani? Abdul Muttalib, yanayohusiana na ile Kaaba. Kwanza kuchimba kisima cha Zamzam, pili tukio la yule tembo aliyetokea kule Yemen, nani Ethiopia, kwa Yemen, alafu nani, na mfalme wa Ethiopia alikuwa na katibu wake mkuu au mwakilishi wake mkuu katika miji ya Waarabu. Huyo tutazungumza habari zake. Mji mkuu wa Waarabu wakati huo wapi? Yemen. Unajua Waarabu wote wao wanatokea Yemen. Insha Allah tutakuja kuzungumzia haya kwa sababu huu ni uhenga, na uhenga huu unahitaji kufahamu kweli kweli, na haya majina hatukuyazoea kuyaweka kichwani, na hata haya tuliyoyazoea kuweka kichwani ikiwa yanasimuliwa inakuwa sisi tuna tabu nayo. Ili mradi tunaanza kwa mwanzo huu ili tupate kumjua Mtume ni nani, katokea wapi, kazaliwa wapi, ukoo wake umetokea wapi, Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi, mama yake kazikwa wapi?
Sallallahu alaihi
Mtume, mama yake Mtume kazikwa wapi? Mnajua eh? Eh? Mjue eh? Bwana najua eh? Alhamdulillah, mizani anajua. Basi kazikwa wapi? Wape faida watu.
Mtume
Na mama yake Mtume
Al-Adwa alikuwa akitoka Madina pengine
Al-Abwa au Shi'b al-Hajun.
au Shibu Hajuna.
Hata kasida inasema qif bilhajuni suwai'atan ya hadi, qif bilhajuni suwai'atan ya hadi. Al-Hajun ndipo alipozikwa mama yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Amina. Huyo Amina binti Wahab kwao kule kwa wajomba zake Madina. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kuhama kutoka Maka kwenda Madina, kwenda kwao vile vile kuna mhusu, unaona. Lakini alipokuwa manake kafa Mtume yeye mimba, kafa baba yake Abdullah yeye mimba, lakini hata baadaye akafa mama yake, yeye ni kijana mdogo, unaona, na mama kafia kule kwa sababu alikwenda kuugua kule, kaugulia kule, akafa kule pale Al-Hajun. Unaona, na Mtume alimuomba Mungu ruhusa ya kwenda kumtembelea mama yake, kuitembelea kabri ya mama yake. Mtume aliomba ruhusa kwa Mwenyezi Mungu kwenda kumtembelea mama yake, Mungu akamruhusu. Unaona? Lakini pia alimuomba ruhusa ya kumwombea maghfira, Mungu akamzuia. Sijui mmenielewa vizuri eh? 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 Oh. Uislamu umekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume amepewa utume baada ya miaka 40. Sasa Uislamu utakuta wapi hapo eh? Ah. Eh?
Na kabla ya hapo walikuwa wakifuata dini gani?
Naam,
Kabla ya Uislamu, Mtume kapo Uislamu ana miaka 40. Sasa kabla ya hapo walikuwa wanafuata dini gani kwa nyuma?
walikuwa wanafuata dini gani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa anafata dini yoyote, ila pale Maka palikuwa na mchanganyiko wa mambo mawili. Pana mchanganyiko wa dini ya Sayyidina Ibrahim na kuabudia masanamu. Mtume kakaa pembeni, hakushiriki hili wala hili, hakushiriki hili wala hili, mpaka alipopewa utume akawa Muislamu. Uislamu umekuja kupitia kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukiuliza alikuwa anafata dini gani, yeye ndo kaja sasa kuleta dini, mambo yamechanganyika pale. Yeye kaja kuleta dini ya Islam baada ya kuwa mambo yamevurugika.
Kwa hiyo tunasema kwamba wengi walikuwa wanaabudu sanamu.
Wengi ndio ile Kaaba yenyewe kulikuwa na masanamu 360. Kila kabila la Waarabu wana sanamu lao pale, na Makuraishi wana masanamu yao Allata wal-Uzza wa Manata.
Makuraish. Sasa ibada ya masanamu ni dini ya kufuatwa? Ni dini ya Mungu? La, ni ushirikina.
Sasa inasemekana kwamba ilikuwa inaswaliwa rakateni bil-ghadati wa rakateni bil-ashi.
Inasemekana kupitia wapi?
Katika vitabu vya historia hicho.
Vitabu vya historia. Mimi nimeshika kitabu cha historia hapa. Hichi hapa vile kitabu cha historia.
Tunachokitaka ni ukweli wa hilo tu. Sawa?
Wewe uliza tu kwamba ilikuwaje, usiseme ukweli wa hilo. Hatutafuti ukweli wa hilo wala uongo wa hilo. Mtume ndiye amekuja na Uislamu. Mtume Muhammad ndio kaja na Uislamu. Na huko kusali rakaa mbili wakati huu na rakaa mbili, hiyo ni wakati wa nani? Wa Mtume. Sala tano zimepatikana baada ya Mtume kwenda al-Isra na Miiraji. Sasa hii ukweli sasa unakujaje? Ukweli au mtu kosa ukweli inakujaje? Unasemaje bwana?
Nasema kwamba mtume ulikuja kupitia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana mitume wa nyuma walikuwa sio Waislamu.
Swali lako hilo ndio kwanza umefika. Ndio kwanza umefika. Sasa darasa limeanza toka magharibi. Sasa umefika sasa hivi hiyo unadandia. Hatuzungumzii misume ya minyuma kwamba walikuwa Waislamu au si Waislamu. Tunazungumzia Mtume kaja na nini? Hii dini ya Kiislamu amekuja nayo nani? Kaja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tatizo lenu hamjui dini ya Kiislamu, yani mkao wake hamuijui, lakini mmeamua kuwa mnaijua. Na ukiamua kitu kwamba unakijua na ili hali hukijui, unapotea. Ningeomba msiamue kuwa mnajua, msiamue, msifanye maamuzi hayo. Tusome, tusomeshane, alafu tutajua. Yaani mimi hapa nikiamua tu mimi daktari, takuja kweli, si nitakufa huyo? Niamue tu kwa mimi daktari, haiwezekani. Insha Allah, mimi ningekuombeni nyinyi mlioanzisha, tukubaliane kwamba kesho tuje hapa Ijumaa baada salati al-maghribi. Mimi niko tayari kupoteza muda kwa jambo hili, kwa sababu naona kumbe kazi ipo. Lakini ningeomba kitu kimoja, msije mwisho mwisho, njooni mwanzo wa darsa, tukusudie kusoma. Tukusudie kusoma, tunasoma. Tukusudia kusoma, soma. Lakini hapa muondoke kwamba aliyekuja na Uislamu kwetu ni Mtume Muhammad. Al-Islamu huwa ad-dinu alladhi jaa bihi Sayyiduna Muhammad. Limited. Al-Islam huwa ad-dinu alladhi jaa bihi Sayyiduna Muhammad ibn Abdullah. Al-Islam. Lakini inabidi kwa mujibu wa maswali yako hayo tuanze kukufundisha ma huwa al-Islam. Islam ni kitu gani? Unaona? Sasa ukiwa uko tayari ukija, na mimi niko tayari kukufundisha. Lakini ukidandia barabarani, hata nikikufundisha hutoelewa, kwa sababu hii ni vitu muhaddad, ni vitu viko vimekaa hichi hapa square, yani sio round, viko square, havina ujanja ila ujifundishe ndio utavijua. Unaona? Alafu vitu vyenyewe viko huria, havina mwenyewe, atakayejifundisha ndio atakayejua.
Atakayejifundisha ndio atakayejua. Kwa hiyo tukikubali kufundishana tatizo limekwisha. Tukikubali kujifundisha tatizo limekwisha. Umeelewa vizuri bwana? Sheikh, umeelewa? Alhamdulillah, kama umeelewa kesho utakuja Mungu akipenda. Haya basi njoo kesho tuzungumze zungumze, lakini tutafikia ma huwa alislam, kwa sababu labidi yani turudi kwenye fi bidaya, mwanzo kabisa, ma huwa alislam fi alhadana. Huko kuna shule zetu zinaitwa alhadana, yani watoto wadogo wadogo ukimuuliza ma huwa alislam anasema huko mtaani huko kitoto vidogo vidogo, ukimuuliza ma huwa alislam anasema huwa ad-din alladhi jaa bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu Uislamu unauliza wewe mzee huko mtaani fil hadana, watu wanaita hadana, yani vitoto waelewa day care sijui inaitwa nini wale, hao ndio wanajua huko mtaani huko jambo la kawaida tu. Sasa wewe msikitini na mzee ala kulli hali ni muhimu sana kujua maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katokea wapi, kazaliwa wapi na nini na nini. Na ndio maana nyinyi mmepotea, yani hamjui chochote. Wairani mnawaita Waarabu, Wairani mnawaita Waarabu, yani kila mweupe nyinyi mnamuita Mwarabu. Unaona? Waturuki mnawaita Waarabu. Itakuwa Wairani wa Furs, sio Waarabu. Unaona? Na kila asiyekuwa Mwarabu ni Mwajemi. Nahnu kulluna aajim illa haula al-arab. Hunaka arab wa hunaka aajim. Mimi na wewe aajim, awe Mwarabu. Ukiwa Mwarabu fabiha wa ni'mat. Idha kunta arabiyan fabiha wa ni'mat. Amma ihna aajim, ولكن أعاجم تعلمنا، رحنا إلى العرب فعلمونا فتعلمنا وبقى خلاص. بس إن شاء الله Mwenyezi Mungu atupe uhai na salama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.